Maisha tunayoyaishi, epuka kiburi, epuka majivuno. Tuko duniani tunapita, dunia siyo ya kwetu, dunia tunasafiri, tunaenda kukutana na mwenyewe, na kila kitu kina mwisho wake. Kuna jambo nataka nikwambie. Mti mrefu sana aliyouona Mfalme Nebukadreza ni jinsi alivyokuwa ametawala, akajihisi amemaliza. Lakini kwetu sisi, mtu mwenye kiburi atashushwa. Namba moja. Kama mtu yeyote kwa sababu ya pesa zake, kwa sababu ya afya aliyonayo, kwa sababu ya hali aliyonayo, kwa sababu ya akili aliyonayo, Mungu humshusha. Kila kitu kinatoka kwa Mungu. Lazima tumuheshimu Mungu kwa kila jambo, tujue vile tulivyo. Hata kama una magari 20, bado wewe unyamaze kimya mbele za Mungu. Kwa Mungu ukija hakuna profesa. Lazima ukifika kwa Mungu usikilize Mungu anasema nini. Hakuna mtu wa namna hiyo. Kwa Mungu hakuna rais, na yeye ananyamaza kimya na kumsikiliza Mungu. Kwa Mungu hakuna waziri, na yeye lazima atulie kimya, amsikilize Mungu anasema nini. Yeyote na elimu yako na kibali chako na pesa zako na watoto wako kuwa wakubwa na fahari ulio nayo, kwa Mungu nyamaza kimya. Mungu ana uwezo wa kutoa kiburi kwa kila mtu ikifika siku ya siku, na fimbo ya Mungu haijulikani ikoje. Mungu anachapa vile apendavyo, hatumpangii Mungu. Sisi sote lazima tunyenyekee kwa Mungu. Sisi sote lazima tunyamaze kimya kwa Mungu, maana kila kitu kinatokana na Mungu. Kanisa hili unatokana na Mungu. Niliongea na kwaya kwamba kwa nini tunakuwa watii na wanyenyekevu pale ambapo tunaalikwa, kila mahali tunaenda tunaonyesha ni unyenyekevu kwa Mungu, kwamba Mungu sisi ni wakina nani, hata tunaitwa huku na kule tuweze kuhudumu kwenye madhabahu. Kwa nini tulinge? Kwa nini tukatae? Kwa nini tujivune? Lazima tufike mahali tunyenyekee ili Mungu atuinue zaidi ya hapo tulipo. Haleluya! Maana mimi nimeona zipo kwaya nyingi waliokuwa wanaimba sana, lakini waliinua mabega waliposema tukutanike kwenye makongamano, wao walikataa, walijiona wameshafika.